Uko nayo hii. Haleluya. Miaka ile uko nayo ni mingi kushughulikia hatima yako na destiny yako, lakini ni ndogo kuwa unapewa responsibility ama unakuwa na responsibility at this time. Kuna jamaa anakupigianga simu saa 2, nani huyo niliwaona naye? Hiyo ishindwe. Haleluya. Listen, listen, listen. Appetite yako inafaa kuwa imebadilika. Yaani unakuanga na appetite ya chem, appetite ya biology, appetite ya kununua gari, appetite ya kukua na plot, appetite ya kukua umenunua shamba, appetite ya kuwa na pesa mingi, appetite ya kuwa millionaire. Hey! Hizi ndizo appetite unafaa kuwa nazo. Siku ingine nikaenda mahali nikiongelesha watu wakubwa, nikawauliza, mtu mwenye ako na trillions anaitangwa trillionaire, mtu ako na billions anaitangwa billionaire, mtu mwenye ako na millions anaitangwa millionaire, na mtu mwenye hana million pesa hiyo ingine anaitangwa nani? Hana jina. Unaanga jina. Sasa saa hii unafaa kuwa uking'ang'ana maisha yako usome umalize vizuri, ili hata wewe ujipatie jina when it comes to financial life. Right? Unajua kufanya vizuri kwa mtihani, kufanya vizuri kwa mtihani. When you do well in exams, what happens? Unafupishanga njia yako ya kufikia destiny. Ukianguka unarefusha, unaanza kwenda hivi sasa. Destiny iko pale. Kupita mtihani inakurukisha karibu na destiny. Kuanguka unaanza hii safari. Unaenda unaambiwa sijui utafanya kozi gani, sijui utampurinji nini, sijui utafanya sijui nini nini nini. By the time ufike kwa ile destiny, mzee anapitia na wewe hapo, ama miaka inaenda, unaanza responsibility. Unasema hiyo destiny yenye sikufika, watoto wangu watafi. Unasikianga wale watu wanasemanga nitasomesha mtoto wangu aende kwenye sikuenda. Mbona hukuenda? Mtoto ataenda kwenye alikuwa aende, si kwenye hukuenda, kwenda huko. Haleluya. Imagine ukiwa na mtu anaongea hivyo. Ninakumbuka mama yangu alikuwa ananiambia, wewe usome ufike kwenye hatukufika. Nikamwambia, excuse me madam. You see, mimi nitaenda kwenye ninafaa niende. Wewe kwenye haukufika, hiyo ni forgotten destiny. Haleluya. Mimi sikutaka mama yangu akae akiwa na hope eti nitafika kwenye hakufika. Aje? How now? How? Why? Who? When? Which? Hallelujah. Singe. Nisaidiwe na saa. Mungu awabariki sana. Nimemaliza ibada. Gari yenye ilikuwa inibeba imefika. Thank you. Hallelujah. See you next time. I want to pray for that person who has a vision and a dream. Inua mkono kama uko hapa, uko na dream na vision ya maisha yako. Na nikikuombea kutoka leo, anzia kuoperate kama mtu ako na vision. Mtu ana vision anaendanga choo akitembea polepole kama ancestors. So you begin operating and working like someone who has a vision. Mwalimu anaona. Hao watu wanasema wako na vision. I want to pray for them. And from today you begin operating like someone who has a sawa. Inua mkono hivyo nikuombee. Na ujue hii maombi ni serious, hata kama sitakuwekelea mkono na sitarimashaka. I'll just pray for you a very powerful prayer. Lift your hand. Father, in the name of Jesus, I want to pray for these boys and girls, each and every person that is in this place. Lord, they have visions and dreams for their lives.
Umewafunulia wanaweza kuwa akina nani katika maisha haya, na kuomba kwa jina la Yesu ya kwamba utie tamaa ndani yao wakati huu ya kuenda na kukimbiza hiyo destiny kwa jina la Yesu. Naomba utie tamaa, desire ndani yao ya kuachana na vitu zingine zote zile zinaweza wazuia kufika, zile zinaweza interrupt maisha yao kama watashindwa kufika, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kwa jina la Yesu, every distractor, everything that can mislead them to leave the way, let it die now in the name of Jesus. If it is relationship, I pray in the name of Jesus that relationship is destroyed right now in the name of Jesus. If it is people, friends and the company that they have, let them be dismissed right now in the name of Jesus. I pray for strength. I pray for power to move, power to move. Receive grace to move. Receive power to move. Receive grace to move. The anointing in the name of Jesus. I pray that you convince them. Receive the persuasion and the conviction that you can make it in the name of Jesus. No force, no Satan, no power of the devil, no demonic power, no forces of Satan that can stop them in the name of Jesus. We pray. Shout and believing, amen. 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 Nimewaombea. Kama ni marafiki wanaweza kufanya usifike, waende. Kama ni boyfriend, aende. Kama ni girlfriend, aende. Sikia, Biblia imepeana hiyo solution, si mimi napeana. Biblia inasema kitu yenye itakufanya usifike mbinguni, kata. Kama ni mkono, that's what the Bible says, ndio? And let me ask you the last question as I go. Simama hivi. Nifanye experiment naye mbio mbio. Huyu msichana hapa awekewe risasi hivi, bunduki hivi. Assume umewekewa bunduki hivi. Uambiwe unafaa upate B mwaka huu, na usipopata tukuue. Utapata B ama utakufa? Utapata? Sit down. Na nyinyi utang'ang'ana upate ama utangoja ukufe? Utang'ang'ana upate? That means uko na power na energy na knowledge ya kupata hiyo B, ni eti hujapata sababu kubwa yenye inathirita ni maisha yako. If you get something.